Nafahamu changamoto tulizokuwa nazo kiangazi sasa hivi, mahitaji ya maji yanaendelea kuongezeka, malalamiko kadha wa kadha katika baadhi ya maeneo ambayo ni mahususi yameendelea kuwepo, lakini juhudi naamini wote mnazifahamu. Kazi yetu ni kuendelea kuzisimamia. Wateja yafaa, sio kwamba unapokuwa huwezi kumpatia maji basi usipokee simu yake. Pokea simu yake, muelezeni kwa nini hajaweza kupata maji na lini atapata maji. Binadamu tunaishi kwa matumaini. Hakuna anayejua kesho yetu. Sisi wote ni wa Mungu. Yeye ndiye anayejua alituleta lini na atatuondoa lini hapa duniani. Kwa hiyo yafaa kila mmoja wetu hapa aishi kwa matumaini. Aendelee kuwa na hope. Hivi kama ungejua kwamba utaondoka kesho, kuna mtu angeweza kufanya la maendeleo leo? Lakini kwa sababu hatujui kesho yetu, basi yafaa tuendelee kuyafanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na ukiyafanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, utakuwa umewahudumia wananchi. Hakuna ambaye anaweza kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na baada akaendelea kuwa ni mbaya kwa wananchi na asitoe majibu ambayo ni sahihi na kutoa huduma ambayo ni toshevu kwa wananchi. Kwa hiyo yafaa tuyafanye hayo hayo. Huduma ya maji tunasema ni huduma takatifu. Ukimhudumia mwananchi, ukitoa huduma ya maji kwa lugha nzuri kabisa na mwananchi akaridhika, umebarikiwa kupitia huduma hiyo uliyoitoa. Kwa hiyo wakati mwingine msipoteze muda mwingi kwenda kanisani, msikitini, kwenda kusali swala tano, alafu ukija hapa mteja unamuumiza. Unaswali kanisani muda wote wewe unanena mpaka kwa lugha, lakini ukija huku lugha mbaya kwa mteja. Nataka nikuhakikishie kwamba yawezekana hiyo sala yako haipokelewi. Yawezekana kumhudumia mteja vizuri kwa lugha nyepesi tu na ile ya kumimpress na kumvutia zaidi ni sala tosha kuliko hata kwenda ibadani. Unapokwenda kule ibadani kupeleka fungu la kumi linapokelewa vizuri unapokuwa umefanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ikiwepo kuwahudumia watu wake. Wewe umepewa kibali, umepewa nafasi kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu. Serikali imekuamini, imekuweka hapo. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuyafanya hayo yanayopendeza wananchi ili na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki kazi za mikono zetu. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, naendelea kuwashukuru na imani na ninyi, sijawachoka na naamini tutaendelea kufanya kazi pamoja.